Shirika la ndege la Rwanda, Rwanda Air, Jumatano limesema kwamba Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imefunga anga yake kwa ndege zake zote huku mzozo mashariki mwa DRC ukiongezeka. Waasi wa M23 ambao inasemekana wanaungwa mkono na Rwanda walichukua udhibiti wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, mwishoni mwa mwezi Januari kabla ya kusonga mbele kuelekea jimbo jirani la Kivu Kusini. Mashambulizi ya waasi hao yamezorotesha zaidi uhusiano ambao tayari ulikuwa umeyumba kati ya nchi hizo mbili na kuzoa hofu kwamba nchi nyingine jirani huenda zikaingia kwenye mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Kufuatia hatua ya DRC ya kufunga anga yake kwa ndege za Rwanda, Rwanda Air imetafuta njia nyingine kwa ndege zilizoguswa na hatua hiyo, shirika hilo lilisema katika taarifa. Tunafanya kazi ili kutoa huduma salama na zenye ufanisi zaidi huku tukijaribu kupunguza madhara kwa wasafiri wetu. Rwanda Air inafanya safari kwenye maeneo tofauti ya Afrika kama vile Johannesburg, Entebbe, Addis Ababa na Nairobi, pamoja na Brussels, London, Paris, Dubai na Doha, kulingana na tovuti yake. Rais Donald Trump Jumatano alitangaza kwamba yeye na rais wa Russia Vladimir Putin wamekubaliana katika mazungumzo ya simu kuanza mara moja mazungumzo na kiongozi wa Ukraine ili kumaliza mzozo wa karibu miaka 3. Rais Trump baadaye alizungumza kwa njia ya simu na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine. "Nimekuwa na mazungumzo yenye tija na Rais Zelensky," Trump aliwaambia waandishi wa habari Jumatano jioni huko White House bila kutoa maelezo zaidi. "Nimemwomba waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe, mshauri wa usalama wa taifa Michael Waltz na balozi na mjumbe maalum Steve Witkoff kuongoza mazungumzo ambayo ninahisi kwa dhati yatakuwa na mafanikio." Trump hakufafanua ni masharti gani ambayo yatapelekea kumaliza mzozo huo kati ya Russia na Ukraine. Mwandishi wa habari wa chombo cha habari dada cha VOA, Radio Free Europe na Radio Liberty aliachiliwa kutoka Belarus Jumatano baada ya kufungwa jela kwa zaidi ya miaka 3. Kesi yake ilionwa na wengi kama iliyochochewa kisiasa. Andrei Kuznechik wa Radio Free Europe na Radio Liberty idhaa ya Belarus aliachiliwa pamoja na watu wengine wawili, alisema mjumbe maalum wa Marekani anayehusika na masuala ya mateka Adam Boehler, ambaye hakufafanua utambulisho wa mateka hao wengine wawili. Rais wa Radio Free Europe na Radio Liberty Stefan Kempus amefurahishwa na kuachiliwa kwa Kuznechik na kumshukuru Rais Donald Trump, waziri wa mambo ya nje Marco Rubio na serikali ya Lithuania kwa mchango wao ili mwandishi huyo wa habari aachiwe huru. Hii ni siku ya furaha kwa Andrei, mke wake na watoto wao wawili. Baada ya kutengana kwa zaidi ya miaka 3, familia hii imeungana tena. Shukrani kwa Rais Trump. Tunatoa pia shukrani kwa Waziri Rubio na timu yake na kwa serikali ya Lithuania kwa msaada wao, Kempus alisema katika taarifa. Nigeria imetakiwa kuzingatia kuanzishwa kwa adhabu ya kifo kwa wazalishaji na wauzaji wa dawa za magendo kama hatua ya kuzuia kuenea kwa biashara hiyo haramu ambayo imesababisha vifo vya Wanigeria wengi hususan watoto. Mwandishi wetu wa Lagos, Collins Atohengbe, anaarifu zaidi.
Mkurugenzi wa shirika la kitaifa juu ya chakula, dawa na matumizi NAFDAC, Profesa Mojisola Adeyeye anapendekeza hatua hiyo akisema kwamba hukumu ya kifungo cha miaka 5 kwa kosa hilo haitoshi ikizingatiwa kwamba vitendo vya wahalifu hao vinaharibu na kuchukua maisha ya watu. Wanigeria kwa muda mrefu wamekuwa wakitoa wito kwa serikali kuangaliwa upya kwa sheria kuhusu utengenezaji, uuzaji na usambazaji wa dawa bandia ili kuokoa maisha ya wagonjwa, hasa watoto ambaye wanapoteza maisha kutokana na matumizi ya dawa hiyo hatari. Baada ya msako katika vituo vikubwa vya uuzaji wa dawa jijini Lagos na maeneo mengine mashuhuri nchini, NAFDAC ilibaini kuwa licha ya tahadhari za serikali, wauzaji wengi wa dawa bado wanahifadhi dawa bandia katika maduka yao. Dawa hizo zinapotolewa kwa wagonjwa hospitalini, hususan watoto, zinaweza kusababisha vifo. Kutoka Lagos, jina langu ni Collins Atohengbe kwa Sauti ya Amerika, Washington.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika moja kwa moja kutoka studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Liberia Joseph Boakai, ambaye aliahidi kupambana na ufisadi uliokithiri, Jumatano aliwasimamisha kazi zaidi ya maafisa 450 wa serikali walioteuliwa kwa kushindwa kutangaza wazi mali zao. Tume ya Liberia ya kupambana na ufisadi LACC iligundua maafisa 457 akiwemo waziri anayesimamia bajeti pamoja na mabalozi kuwa hawakutangaza mali zao kabla ya tarehe ya mwisho ya mwezi Novemba kama inavyoagizwa na kanuni za maadili za nchi kwa maafisa wa serikali. Maafisa hao wamesimamishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja bila malipo hadi watakapowasilisha nyaraka zinazohitajika, ofisi ya rais ilisema. Sheria ya Liberia inawataka watumishi wa umma kutangaza mali zao wanapoingia au kuondoka kwenye nyadhifa zao. Baraza la wakaguzi wa hesabu za serikali nchini Senegal Jumatano ilitoa ripoti ya tathmini ya fedha za nchi hiyo iliyokuwa inasubiriwa kwa muda mrefu, ambayo imethibitisha kwamba serikali ya zamani ilitoa ripoti ya kupotosha kuhusu takwimu za kiuchumi zikiwemo takwimu za madeni na nakisi. Kazi iliyofanywa na mahakama hii inaonyesha kuwa deni nchi inalodaiwa ni kubwa kuliko lile lililoonyeshwa kwenye nyaraka za ripoti, ripoti ya baraza hilo ilisema. Ripoti hiyo imethibitisha ukaguzi uliokuwa umeagizwa na Rais Bassirou Diomaye Faye ambaye aliingia madarakani mwezi Aprili mwaka jana. Mwishoni mwa mwaka 2023, jumla ya deni ambalo lilikuwa halijalipwa lilikuwa sawa na asilimia 99.67 ya pato la taifa, ripoti ya mahakama ilisema, ikilinganishwa na takwimu iliyorekodiwa hapo awali ya asilimia 74.41. Ukaguzi ulioagizwa na Faye ulifichua kuwa deni na nakisi ya bajeti ya Senegal ilikuwa kubwa zaidi kuliko ile iliyoripotiwa na utawala wa rais wa zamani Macky Sall. Kundi la Islamic State limedai kuhusika na shambulizi la bomu la kujitoa muhanga katika benki moja kaskazini mwa Afghanistan ambalo liliua watu wanane. Kundi hilo Jumatano lilisema lilikuwa linalenga wafanyakazi wa serikali ya Taliban ambao walikuwa wanapokea mishahara siku ya Jumanne. Machafuko yamepungua nchini Afghanistan tangu Taliban waliporejea madarakani na kumaliza uasi wa mwaka 2021, lakini kundi la Islamic State mara kwa mara hufanya mashambulizi ya bunduki na mabomu kupinga utawala wao. Mshambuliaji wa kujitoa muhanga alishambulia sehemu ya mbele ya benki moja katika mji wa kaskazini wa Kunduz siku ya Jumanne, huku wizara ya mambo ya ndani ikisema idadi ya waliouawa Jumatano iliongezeka kutoka watu watano hadi wanane.
Basi nchini Tanzania, mamalishe wengi wanakabiliwa na changamoto zinazotishia ustawi wao wa kijamii na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa jinsia na gharama kubwa ya nishati ya kupikia. Baadhi wamekuwa wakilazimika kuvumilia udhalilishaji na rushwa ya ngono ili kupata wateja, huku wengine wakitumia sehemu kubwa ya mapato yao kununua mkaa na kuni, hali inawakwamisha kimaendeleo na kuhatarisha hata afya zao. Sasa Patrick, tunaungana naye Amri Ramadhani akiwa kule Dar es Salaam. Karibu sana Amri, hebu tueleze zaidi kuhusu matatizo haya ya mamalisho nchini Tanzania.
Asante sana Kamau. Mamalishe wengi hususan wale wanaofanya kazi katika maeneo ya wazi, lakini pia masokoni na wale ambao wanafanya kazi mitaani bado wanakumbana sana na unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwa wateja, lakini pia hata wale wamiliki wa maeneo. Yaani licha ya kwamba ninakwenda kukodisha eneo lako unanipangisha, lakini bado pia na kulipa kodi, bado hawa pia wanakuwa wanawahitaji kimapenzi zaidi. Miongoni mwa mamalishe ambao nimezungumza nao ni Asha Amiri, huyu ni mkazi wa Mabibo, Dar es Salaam, ambaye yeye amesema kuwa mara nyingi hulazimika kuwaongopea wanaume wanaowataka kimapenzi kwa kudai kuwa wanaohitaji kimapenzi, huku akihofia kuwapoteza, yaani kwamba anamhitaji, kwa hiyo anashindwa kumwambia kwamba sitaki. Pindi akimwambia basi moja kwa moja ile biashara ama yule mteja atampoteza. Kwa hiyo inabidi aendelee kuwa anamuongopea ili siku ziende na yeye aweze kupata riziki yake. Huyu hapa ni Asha Amiri ambaye nimezungumza naye.
Manake ukisema kuwa unamjibu moja kwa moja kuwa sikuhitaji mimi, unakuta hata kuja kula katika kibanda chako inakuwa ni ngumu. Haji kula wakati ushategemea kuwa atakapokuja kula atakuletea riziki ili uweze kuendesha maisha yako. Unakuta wamdanganya tu, wamdanganya kila kukicha, unampa maneno mazuri, lakini maneno yale unakuta hayakizi kile anachokitaka, hakipati.
Na Amri, ni tatizo lipi hili ambalo naliona ambalo umeliguzia la kuhusu nishati na malalamishi ya kwamba gharama iko juu ya nishati? Inakuwaje kwa mama ntilie hawa mama lishe?
Mamalishe Kamau, hapa Tanzania walio wengi sana ni wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo hizi za vyakula. Sasa wanasema kwamba wanashindwa kupiga hatua zaidi kwa gharama za nishati, hususan gesi inakuwa ipo juu sana. Lakini pia wanasema kwamba ile mitungi midogo ya gesi ambayo inatolewa kwa shilingi 26,000 kwa baadhi ya kampuni bado inakuwa haiwezi kutosheleza wao kuweza kuwa wanaendesha ile biashara mathalani kwa mwezi mzima. Sasa wanahitaji mitungi mikubwa. Lakini pia mitungi hiyo mikubwa yenye thamani ya shilingi 60,000 za Kitanzania pia kwao inakuwa ni ngumu kuweza kupata. Sasa wanatoa wito kwa serikali kwamba ifikie wakati basi washushe bei ya hizi mitungi ya gesi ili wao waweze kuweza kuhimili na kuacha kutumia matumizi ya gesi. Lakini pia nimezungumza na Pili Ayubu, yeye ni mamalishe ambaye pia anapitia hii changamoto kama anavyoelezea hapa.
Hapo kwa biashara hii kama unavyoona, itabidi ujaze gesi ambayo kubwa kubwa kidogo, maana gesi ile ndogo haiwezi ikafika miezi miwili. Haya sasa, pesa ya kujazia kila mwezi unataka kujazwa. Kwa hiyo tumekubaliana na sharti la kwamba tuondoe nini matumizi ya kuni, tuwe na nishati safi, lakini uwezo hatuna. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie na sisi tuliokuwepo huku, lakini pia hizo gharama za mitungi ya gesi zipungue.
Basi Amri, kwa haraka tumemsikia kweli pale Pili Ayubu akizungumza. Hebu kwa kifupi tueleze kama serikali ina mpango wowote.
Waziri wa Nishati Judith Kapinga wakati akijibu maswali bungeni alisema kwamba ili kuweza kukabiliana na changamoto hizo, serikali imezindua mpango wa kutoa ruzuku ya mitungi ya gesi kwa mamalishe na Watanzania wote. Wanaamini kwamba hatua hii watakayofanya basi itaweza kuwasaidia. Labda tumsikilize tu naibu waziri kile alichokizungumza bungeni wakati akijibu maswali.
Serikali imeanza kutoa ruzuku ya asilimia 20 hadi 50 ya bei ya mitungi ya gesi ya LPG kwa watumiaji wa mwisho. Aidha, serikali inaendelea na hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusambaza majiko banifu 200,000 pamoja na kusambaza umeme ili kuhamasisha matumizi ya majiko ya umeme. Hii itapelekea wananchi wengi zaidi kutumia majiko haya kupikia na mwisho kupunguza matumizi ya kuni.
Amri, nikuulize tu swali kwa haraka haraka. Hii inaonekana ni dhuluma ya kingono. Hawa mamalishe wanaripoti wanapokutana na vitendo kama hivyo vya wateja ambao wanawafanyia dhuluma, na pengine vyombo vya dola vinafanya nini wewe kuweza kuwalinda?
Tukisema wanaoripoti inaweza ikawa ni wachache sana, maanake walio wengi haya mambo hufanyika na kuishia kule kule masokoni na mitaani. Kwa hiyo taarifa ambayo inafika polisi inakuwa ni chache sana, licha ya kwamba mambo haya yanajulikana na wakati mwingine huwa yanakemewa. Kwa mfano kama kwenye siku za wanawake na matamasha mengine, basi huwa yanazungumziwa sana, lakini wanaotoa taarifa katika vituo vya polisi kiukweli ni kidogo sana, kama wanavyosema wao wenyewe kwamba hata ukikataa mwisho wa siku utakuwa umepoteza wateja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wapo wanaokubali wanaendana na vitendo hivyo, lakini wengine wanasema kwamba unakuwa unamsogeza sogeza ili mradi tu siku ziende.
Naam. Tunakushukuru sana Amri Ramadhani na kutakia siku njema ukiwa Dar es Salaam. Basi wacha tuendelee kusukuma gurudumu la Kumekucha Afrika. Asante.
Shukrani sana, karibu.